Imejidhatiti katika kukabiliana na utandawazi katika biashara, ambapo itajikita katika kilimo na usindikaji wa mazao ya kilimo ambacho ni kipaumbele cha kwanza na sekta ya utalii kwa kuimarisha mifumo yake, jambo ambalo litasaidia kuongeza pato la taifa.
Katika sekta ya kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara itahakikisha inatekeleza sera ya uendelezaji wa viwanda, hatua ambayo itaongeza kasi ya usindikaji wa mazao na kuepuka uuzwaji wa bidhaa ghafi nje ya nchi, jambo ambalo linachangia katika kushusha ukuaji wa uchumi. Hayo yamezungumzwa na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Uledi Mussa wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wadau wa viwanda na biashara uliolenga kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkakati wa kujiimarisha kibiashara uliopitishwa mwaka 2007, ambapo baada ya utafiti uliofanyika mwaka 2004 ulibaini changamoto na fursa ambazo zimeanza kufanyiwa kazi na sasa wanapima mafanikio yaliyopatikana na kuweka mikakati mipya ya kukabiliana na changamoto.
Sasa kufanya tathmini, je, toka mwaka 2009, maana tulifanya utafiti mwaka 2004, mwaka 2007 Baraza la Mawaziri likawa limepitisha mkakati sasa wa jinsi ya kujiimarisha kibiashara. Toka wakati ule mpaka sasa tumepata mafanikio kiasi gani na jinsi gani tuende mbele.
Bwana Mussa amezungumzia pia kushuka kwa thamani ya shilingi ambayo amesema kwa kiasi kikubwa kupanda kwake kunategemea sekta ya utalii hususan kwa nchi za Afrika ambako kumechangiwa na mambo kadhaa ikiwemo mlipuko wa magonjwa, akitolea mfano Ebola, ugaidi katika baadhi ya nchi pamoja na mchakato wa uchaguzi hapa nchini.
Kwanza tusitegemee sekta moja katika kuingiza mapato ya fedha za kigeni. Tumeona kwamba utalii peke yake hautoshi. Kwa maana hiyo lazima tutafute vyanzo vingine vya kutupatia fedha za nje. Na chanzo ambacho ni madhubuti sana ni kuendeleza viwanda.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.